Wetu wa mambo ya stima, huyu Opiyo Wandayi ni waziri wetu, amepanga hii kazi yote ya stima.
Haya, haya, wananchi wa Kesses oye! Kesses oye! Mheshimiwa Rais, mimi kazi yangu pamoja na watu wa wizara yangu ni kutekeleza ile oda umetoa. Kama vile ushapanga tayari mambo ya pesa katika hii kaunti ya Uasin Gishu, mimi kazi yangu ni kutekeleza, si ndio? Ili sitima ienezwe katika kila constituency, katika kila ward. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama wizara tunafanya kwa karibu sana na wabunge wa hii kaunti. Tukianza na mbunge wa eneo hili, rafiki yangu Ruto Julius, na mbunge wa Kapseret, Mheshimiwa Engineer Sudi, mbunge wa Soi, Mheshimiwa Kiplagat, huyu mbunge Professor Bartoo, na mbunge Janet Sitienei, pamoja na mbunge Chepkonga rafiki yangu. Hata women rep tunafanya na yeye kazi pamoja na senator. Mheshimiwa Rais, sisi wakati watu wengine wanaendelea kueneza uvumi, chuki, fitina katika mtandao, sisi tuko busy hapa ground. Sisi tutaendelea kuwa busy hapa ground, na wakati ukifika tutakutana nao hapa ground, ndio wajue ya kwamba sisi pia tuko. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uamuzi wako kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Sisi tutaendelea kuunga wewe mkono, Mheshimiwa Rais, na tunakushukuru tena sana sana kwa kusaidia Mheshimiwa Raila Odinga awe mwenyekiti wa AUC. Sasa saa ile Mheshimiwa Raila Odinga anakuwa kiongozi wa Afrika, Mheshimiwa William Ruto anaendelea kuongoza nchi ya Kenya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya. Chamgei. Your Excellency, wewe umesema mambo yote, yangu ni kukushukuru. Hapa Cheboror hii ambayo umeweka stima, hawa hawako na matumaini, lakini kwa sababu ya upendo wako na sera ya serikali tunataka kushukuru. Ya pili, Your Excellency, hawa watu wa Cheboror na hii watu ya sehemu hii wako karibu forest. Tunaomba wizara ya forest na KFS, saa ile wanapeana miti ya kukata, hata hii raia wapewe kidogo kidogo, wafaidike na mambo ya forest. Ya pili, Your Excellency, tunataka kuomba kwa sababu nimeona waziri wako wa sports Mvurya ako hapa, ile kiwanja ya academy ya sports hapa Kesses tuko na shamba tulikuwa tumenunua kama county, tunaomba wawekewe hiyo kiwanja, alafu pia vijana watapata nafasi ya mambo ya michezo. Sisi tunakushukuru na tunakuambia Your Excellency, pongezi. Huyu waziri wako Wandayi ni mtu tunataka kupongeza yeye kwa sababu alisema zile kaunti ambaye hajapata stima, wale walikuwa wamezoea kupata shilingi milioni 10, 15, tangu akuwe waziri wameanza kupata bilioni 1, bilioni ngapi? Na mimi naambia waziri, hata sisi tuko na mifuko ya stima ya mabilioni ya kuweka. Endelea namna hiyo. Ya mwisho, Your Excellency, ni deputy president wako. Wewe umetupatia mtu ambaye anaunganisha nchi, anatembea sehemu zote, hata kule Suam, mahali hakuna deputy president amewahi fika, amefika kuangalia maendeleo. Sisi tunakuambia kama viongozi ya nyumbani, tutatembea na deputy yako kuhakikisha Kenya hii inaungana. Asante kwa kutupatia PS Bitok ambaye anapeleka huduma ya serikali. Nikimaliza, Your Excellency, iko mtu alikuwa spika yangu hapa anaitwa Terer, na ni mtu yako ya mkono. Wewe ni mtu muungwana. Na mimi niliambia Terer, usijali, Biblia inasema ikichelewa inakuja kama mvua ya mawe. Sasa mimi najua tu ni kidogo, mambo yake itakuwa sawa. Anan olene biikab koroni? Maunoto? Ya mwisho, Your Excellency, ni mambo ya mashule. Kidogo mashule zetu hapa Uasin Gishu bado tuko hatujainuka. Tunaomba katika kila constituency utusaidie tuinue shule moja ya wasichana na moja ya wavulana, ndio hii mambo ya masomo ambayo umeweka reforms. Na hapa Uasin Gishu tunaunga mkono CBC completely kwa sababu ni masomo ambayo inabadilisha Kenya. Kwa hivyo tutaungana na tunaenda mbele. Asante sana Your Excellency, na karibu sana hapa nyumbani.
Niko na waziri wa sports anaitwa
Kesses hamjambo? Kesses hoye! Chamunge! Basi tutaongea sana baadaye. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuweza kukupongeza sana kwa sababu hii kazi ambayo unafanyia wananchi wa hapa na wananchi wa Kenya ndiyo kazi ambayo uliahidi kwa manifesto yako. Manifesto yako ya Kenya Kwanza, Your Excellency, ilizungumzia sana mambo ya stima kwa wananchi wa mashambani. Na leo tukiwa kwa hii kijiji ya hapa, kuweka stima ni ushahidi tosha unaendelea kutekeleza ule mpango wako. Mheshimiwa Rais, uliahidi Wakenya utaweka maji, utahakikisha mambo ya elimu imeenda sawa. Pongezi, Your Excellency, kwa sababu you continue to transform our country. Ulichukua hatamu ya uongozi kwa wakati mgumu sana, wakati wa madeni, wakati uchumi ilikuwa inaanguka, lakini hivi sasa vigezo yote ya uchumi inaelekea pahali pazuri, ndiyo Kenya hii iweze kuheshimika ndani ya Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ile nawauliza wananchi wa Kesses, tuunge mkono rais aendeleze maendeleo. Aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Jambo la mwisho, Your Excellency, wewe umenipatia maagizo kamili kwamba hii Uasin Gishu na kaunti zote za Kenya, mambo ya michezo na vijana wetu iweze kuchukua nafasi ya kwanza. Mheshimiwa Rais, mimi nimechukua maagizo hapa Uasin Gishu Stadium tutajenga, hapa Uasin Gishu viwanja tutaboresha. Na hapo awali, Mheshimiwa Rais, ulikuwa umenipatia maagizo mapema kwamba export processing zone iingie Uasin Gishu na inaendelea kujengwa, Your Excellency. Mambo ya special economic zone, mambo ya export processing ni kazi kwa vijana wetu katika Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, mwisho, sisi tunakuunga mkono tena zaidi wakati unaendelea kuunganisha Wakenya. Serikali ambayo unaendelea kutengeneza kupitia broad based, unaweka Team Kenya ili tuweze kuwatumikia Wakenya. Wananchi, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tuunge mkono rais wetu aendelee na kazi, aunganishe Wakenya na tupuuzilie mbali wale ambao wanaingia kwa mtandao kukejeli rais na kukejeli taifa la Kenya. Tuweni wazalendo, tuunge mkono rais, tupeleke Kenya mbele. Kongoi, asante, Mungu awabariki.
Niko na muungwana mwingine anaitwa Tindi Mwale. Huyo ni mbunge wa kutoka